Karibu sana Simba Sports, Lionel Christian Ateba Mbida, karibu sana Tanzania.
Namwangalia kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids na benchi lake la ufundi. Ananikumbusha hadithi inayomhusu Nabii Musa aliyetumwa na Mungu kwenda kuwaokoa wana wa Israel. Basi ubongo wangu na jicho langu linamwona kocha Fadlu kama mkombozi wa wana wa Msimbazi wenye maskani yao pale Msimbazi Kariakoo. Nikiwa naendelea kutafakari huku kijasho chembamba kikinitoka kutokana na joto la Dar es Salaam, inanijia picha ya Simba Sports Club ikiwa kwenye ubora wao. Simba ambayo ilitetemesha Afrika kwa aina yao ya uchezaji. Simba walipita makocha wengi ambao walifanya sajili za wachezaji wenye hadhi ya kuvaa jezi ya klabu ile. Klabu ambayo mashabiki wake wamekuwa sambamba nyakati zote, kwenye nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Mashabiki wa Simba hawana tofauti sana na mashabiki wa Alikiba. Hata asipoachia ngoma kwa miaka mingi bado tu wataendelea kulisifu jina lake. Huamini maneno yangu? Rejea kilichotokea kwenye Mwana. Baada ya takriban miaka 10 ya ukimya, King alikuja kuachia msumari huo na mashabiki wake waliendelea kumuunga mkono. Basi ndivyo ilivyo kwa mashabiki wa Simba, kwao kuujaza uwanja wa Lupaso sio shida zao. Naikumbuka Simba iliyotawala soka la Tanzania kwa kuchukua mataji yote takriban miaka 4 mfululizo, huku akifanya makubwa pia nje ya soka la Tanzania. Walichukua ligi kuu, ngao ya jamii, kombe la FA bila pingamizi lolote kutoka kwa timu zingine, na hii ilikuja baada ya kuwa na wachezaji mahiri walioweza kuipambania klabu. Alipita Patrick Aussems, akapita Steven van der Broek, alipita Gomez. Hawa wote ni sehemu ya walimu waliowahi kuinua Simba Sports Club wakati ambao walipokuwa kwenye climax ya projekti yao. Nani asiyekumbuka performance ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa? Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Rally Bwalya, Pascal Wawa, Meddie Kagere, John Bocco ni sehemu ya wachezaji waliokuwepo kwenye kikosi cha mnyama akiwa kwenye kilele cha ubora wa soka lake kabla ya jahazi la ubora wao halijafika mwisho wa safari. Simba baada ya kushuka na mtani wao mwenye maskani yake kule Twiga na Jangwani kushika hatamu, walianza upya kujitafuta ili kurudi kwenye ubora wao. Hapa walibadilishana makocha, walisajili kila aina ya wachezaji, walibadilisha kila aina ya makocha, ila safari yao ya kutafuta ubora bado ilionekana kuwa ngumu mpaka leo hii mnyama ana misimu mitatu hajawahi kuchukua ligi kuu wala FA. Simba karata yao kumtafuta nahodha atakayewafikisha safari yao salama imeangukia kwa Fadlu Davids, kocha ambaye amekabidhiwa timu na kuaminiwa na uongozi wa klabu kuwa anaweza kuifanya timu ikachukua ubingwa na kuwa tishio tena barani Afrika. Fadlu ameanza kujenga timu na mwezi wake wa kwanza kazini amefanikiwa kushinda tuzo ya kocha bora wa mwezi Agosti, kitu ambacho kinafanya wanamsimbazi kuamini kauli za wahenga kuwa dalili ya mvua ni mawingu. Simba wana imani kubwa ya nahodha wao kuwafikisha salama kama ambavyo wana wa Israel walimwamini Musa na kuwavusha kwenye ile bahari ya Shamu. Mimi leo niishie hapa, naacha kalamu yangu, wakati mwingine nitarudi tena kama huyu nahodha atawafikisha salama au meli yao itapata dhoruba kama ilivyowahi kutokea kwa manahodha kadhaa waliopita hivi karibuni. Imeandikwa na Ashraf Junior na imesimuliwa nami Mameno Mdogo Jessica Mhagama.